Bwana Mwalimu Yanga, mambo vipi kwanza?
Da, kwa kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzima afya na Watanzania wote kwa ujumla ni wazima afya. Sijui nyie tu waandishi wa habari mmekuja mapema mapema, sijui na jambo gani?
Bwana Mwalimu Yanga, tunashuhudia siku ya jana unamfunga mtani wako Simba, inafika mara 5 mfululizo. Hii inaleta picha gani kwa upande wenu nyie kama mashabiki wa Yanga huko mitaani, namna ambavyo mnazungumza kuelekea kule?
Ukisema ni picha gani, maana yake ni taswira ambayo unaipata kichwani au ndani ya mtaa. Taswira ambayo tunapata ni kubwa zaidi kuwa tukisema wenzetu wamesajili vijeba na sio timu ambayo ndani ya msimu huu tulizungumza, hiyo ndio tafsiri la kalaka. Tafsiri ambayo tunapata kichwani, tuliwaambia wenzetu wawekeze katika wachezaji, wawekeze uwanjani na sio propaganda, ndio unatopata ndani ya msimu huu. Kwa sababu ndani ya msimu huu kuna vitu viwili nataka uelewe. Jambo la kwanza, Simba haijaanzishwa ndani ya msimu huu. Simba imeanzishwa 36, 1936. Lakini Simba imepita viongozi wengi ndani ya utawala wao. Ukiangalia ndani ya msimu huu, nyie wote mnaaminishwa msimu huu tajiri amekuja, tajiri ndo amesajili wachezaji ndani ya msimu huu. Mwaka jana aliaminishwa kwa timu ya Simba aliyosajili ni Mangungu. Hapa tunaangalia taswira tunapata kati ya Mangungu na Mo Dewji, ni nani kiongozi bora? Mwaka jana chini ya Mangungu Simba ana vikombe viwili, ana ngao ya jamii, ana kombe la Muungano. Tajiri amekuja ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Simba ameondoka mikono mitupu. Mnapata kuwa Mangungu ni bora kuliko nani? Kuliko Mo. Si unapata hiyo picha? Yaani msimu huu tajiri amekuja, amesema amesajili yeye, amewekeza yeye, analipa yeye. Simba imeondoka mikono mitupu, hana chochote. Mwaka jana ambao wanasema Mangungu amesajili, Mangungu ana ngao ya jamii, alimfunga Yanga, ana Muungano. Nani kiongozi bora? Swali jepesi mwandishi nauliza nyie. Huyu kiongozi mwaka jana Mangungu ndo alikuwa anaongoza klabu ya Simba na akasema wachezaji ameleta Mangungu. Ana ngao jamii, ana kombe la Muungano. Mo Dewji amekuja ndani ya Simba mwekezaji. Amesema timu tajiri amekuja, timu yeye ndio kila kitu na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba. Mo msimu huu ameondoka bila kikombe. Kati ya Mo na Mangungu nani bora?
Wao wanachokisema kwamba
So wao wewe tu hapo nakuuliza wewe. Yaani mimi naongea na wewe, siongee na wale.
ndio
Nakuuliza wewe, mtu mwenye vikombe viwili na huyu ambaye hana kikombe nani bora?
mwenye kikombe
Kwa tunakubaliana Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji, si ndio?
Mangungu,
Narudia tena mwandishi, mbona unapata kigumizi?
ndio yeah.
Mbona swali jepesi? Mwaka jana mwenyekiti wa Simba na Simba alilalamika, haya Mangungu ndo ameleta wachezaji, ana vikombe viwili. Mwaka huu Mo ndo amekuja, ni tajiri, amesema amewekeza, ameleta wachezaji. Mo hana kikombe chochote, Mangungu ana vikombe viwili. Nimekuuliza kati ya Mangungu mwenye vikombe viwili na Mo hana kikombe, nani bora? So wao wewe, mbona vitu nakuuliza wewe.
Wao wanasema kwa sababu wameleta akina Mpanzu,
Tunawakilisha jamii.
Sikiza, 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 sikiza. Nyinyi ni waandishi.
ndio
Haya ni maswali ambayo hata mtoto darasa la kwanza, darasa la pili anajibu.
yeah.
Ni maswali ambayo na vitu vinaonekana vya namba. Nimekuambia mwenye vikombe viwili na kimoja ni nani bora, ambaye ana kikombe nani bora?
Basi bora atakuwa ni huyo huyo ambao wewe unamdhania.
So mimi namzania waandishi, ndio pale mkauza swali sasa bana, nadhania Yanga mwaka huu anakuwa na mafanikio. Sio kweli. Sana vikombe vinne. Hayo sio mafanikio nadhania. Dhania maana yake ni hisia. Hapa tuzungumzi hisia, tunazungumza reality, ukweli.
Kama ni hivyo mwalimu, kwa nini mashabiki wameibuka wanataka mwenyekiti aondoke?
Sikiliza, sikiliza, ndio maana nakwambia sasa si mambumbumbu. Yaani Laga alivyoita mambumbumbu alikosea.
Mashabiki wa Simba.
Wote mambumbumbu. Mwenyekiti mamu kati ya Mo na Mangungu anaenda na Mangungu mwenye vikombe. Mambumbumbu ndio wao wanakuambia wanataka nani? Mangungu aondoke. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ni nani kati ya Mangungu na Mo? Swali jepesi.
Nani?
Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, kwa sababu Mangungu anaingia ndani kwa bodi ya kurugenzi.
Ndio
Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambaye ni boss kati ya Mangungu na Mo, nani boss?
Mo.
Kwa nini mseme Mo na sema Mangungu?
Sasa kwa wewe kama
Sikiliza, kwa nini useme Mo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambao Mangungu kwa chini yake? Kwa nini mlamu Mangungu na usilamu Mo ambao ni tajiri?
sasa hizo sababu kubwa nazo mashabiki wa Simba ambao
Sio sababu kubwa. Nyie waandishi, mwisho wa siku mtapewa hizi maiki zenu. Mmekuja duniani kusimamia haki.
ndio
Hata Mungu atakuuliza, nimekwambia wewe mwandishi wa habari ukaseme ukweli na dhali uonekane. Wewe ukaja duniani ukapotesha, maana yake unaenda kwenye moto.
Hatuzungumzi wewe, unazungumza ni wewe kwa niaba ya wale.
Lakini mashabiki wanakutazama wanakuona kama unatumia nguvu kubwa kumtetea mwenyekiti wakati wao wanataka aondoke.
Sasa usema mimi nguvu kubwa, nimekwambia hivi, kati ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, sikia sasa, swali jepesi.
Mwalimu unamtetea Mangungu.
Hii ni swali jepesi. Nimekwambia Mangungu anaenda katika bodi ya kurugenzi, uongo kweli ya Simba?
Anaenda ndio.
Si ndio? Kati ya Mangungu na Mo, nani mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi?
Mo ndio mwenyekiti.
Kwa nini usidini na mkubwa na dini na mdogo? Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mangungu ndo anawakilisha mashabiki.
Umejibu swali zuri sana. Huyu Mangungu anawakilisha nani?
Mashabiki ambao ndio wanachama.
Sikiza basi, sikiza. Kama angekuwa na nguvu hiyo kuwakilisha mashabiki, maana yake kwenye bodi ya wakurugenzi Mangungu anatakiwa awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kipindi naanza msimu nikwambia hakuna duniani mfumo yoyote mwenyekiti wa wanachama akawa ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi zaidi ya Simba tu. Niambie mfumo wapi duniani ambao wanachama wamemchagua mwenyekiti wakaenda katika bodi ya wakurugenzi wanaisa kando mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mwanachama kama mjumbe? Umeona wapi duniani? Kwenye klabu yao. Na hiyo klabu yao kwa sababu mfumo wao ni ilipaswa Mangungu awe ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, Mo aingie kwenye kikao kama mjumbe. Ndio ni mifumo duniani kote. Kwa umepindisha hivi. Umeelewa? Sisi Yanga hapo ni katiba yetu. Huu mfumo wetu sisi hapa. Ukisoma mfumo wetu, mwenyekiti ambao rais atachaguliwa wa Yanga, kuna wanachama. Itapoundwa bodi ya wakurugenzi, yeye ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Real Madrid wanafanya hivyo, Arsenal wanafanya hivyo, Manchester United wanafanya hivyo. Kwa nini pale kwao? Kwa sababu ni timu ya familia, ni timu ya ukoo. Kama jana mmeona pale ni ukoo mzima wako jukwani.
Ukoo
Utajua mwenyewe, baba mdogo yuko pale, baba mdogo yuko pale, baba yuko pale.
wa kina Mangungu.
Mangungu anaonekana ana thamani. Wewe mtuambie ni mdhamini gani ambaye amedhamini klabu zaidi ya ukoo wao? Ni timu ya familia, timu ya ukoo. Wewe niambie katika yale miaka yao yote ni mdhamini gani tofauti ambaye amekuja ndani ya klabu yao zaidi ya familia yao? Tukisema ile timu ya familia ya Tanzania tuelewe, hata kuanzishwa kwao ni kwa ajili ya familia, kikoo cha watu wachache, sio timu ya umma. Timu ya umma, wenye umma wanakuwa ni nguvu, unaelewa? Hiyo timu ya ukoo, anatoka baba mdogo, anakuja yeye, anakuja kijana, wote ndio wanakuwa na dhamini. Umeona una mdhamini mwingine pale?
Ila sasa mwalimu, tukiacha
Sasa tukiachana hayo, tuzungumze kuhusu football sasa.
ndio.
Yeah, tuzungumzie football sasa.
Sasa
Endelea.
Kwenye tarehe 29 unaenda kucheza mchezo wa fainali. Kwanza mwalimu, tunataka wewe binafsi unauzungumziaje huo mchezo?
Kwanza mechi itakuwa ni ngumu, na hii lazima tukiri wazi. Singida ni miongoni mwa timu chache walistahili kuwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara, ukiachana na changamoto ambazo za marefari. Wanachezaji bora wakina Othabata Abada, ukizungumza wakina Soa, ukizungumza wakina Adebayo, umeelewa? Wanachezaji bora kani miongoni mwa timu wachezaji bora ni Singida Black Star. Singida Black Star wana kocha bora. Singida Black Star wamekamilika kila kitu. Singida Black Star ndio timu pekee imetupa ushindani ndani ya msimu huu. Tukafunga goli 1 bila kwa Zanzibar kama unakumbuka la Pacome. Tukaja pale KMC tukafunga goli 2-1. Hatukuwafunga kwa sababu tukafunga 2-1 kwa njia rahisi, kwa njia ngumu. Kwa mechi ya 29 ni mechi ngumu na muhimu. Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake ni moja, kwa msimu huu Yanga inakuwa ni timu ya karne. Karne ya 21. Hakuna timu yoyote duniani ambayo ilichukua vikombe vitano. Duniani hakuna, kuna karne ya 21 timu kuchukua vikombe. Yanga msimu huu unavyozungumza na vikombe vinne. Duniani sasa hivi tuko wawili. Mimi na PSG tuna vikombe vinne. Tukichukua vikombe vya tano, maana yake Yanga inakuwa ni klabu ya karne duniani. Vilabu vyote vichukue, timu bora ya dunia inakuwa ni Yanga Sports Club kwa sababu na vikombe hivi vitano. Je, historia hiyo tutaweza kuiandika mbele ya Singida Black Star? Ndio hapo tunaambia wanachama, mashabiki na matawi, hii ni mechi ngumu na mechi muhimu kuliko mechi yoyote. Fikra na mawazo yako kwa ajili ya kupambania klabu ya siku ya tarehe 29. Tushinde hiyo mechi, tutengeneze heshima. Lakini tunaenda kuna uwanja ambao sisi wasisi wa ule uwanja, Unapozungumza Yanga Sports Club, unazungumza Mzee Karume kutoka Zanzibar, unazungumza na huko bara ambao tunazungumza ni Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti namba 1 manake ni Mwalimu Nyerere. Mwenyekiti namba 2 ni Karume. Karume ambao ametengeneza Zanzibar na kile kiwanja cha New Amani. Kwa manake Zanzibar zinakuwa kama nyumba. Watu wa Zanzibar wanapaswa, watu wa Zanzibar wanatakiwa waipe heshima Yanga kwa hiyo mechi ya tarehe 29 kwa kushinda.
Sasa watu wanasema mnacheza na tawi lenu bwana.
Sasa ukisema jambo moja, ndio nikasema hivi, unataka ufahamu. Fatma Dewji unamjua?
Namjua.
Yupo katika bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star.
Dada yake na Model.
Dada yake
Na Mo Dewji.
Festo Sanga unamjua? Ni mbunge wa Makete. Ni mshabiki wa klabu ya Simba, yuko katika bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star.
Ya Singida.
Uwanja wa Airtel Star. Mmoja amechangia shilingi ngapi? Sikiliza, nyie msijiondoe akili. Ile Singida ile hata kuanzishwa kwake mdhamini wa kwanza kwa nafasi nani kama somo? Baada ya kuacha Mbagala Market. Au mshasahau nyie watu? Ukisema tawi letu ambao wao wote bodi ya kurugenzi wote wanatoka Simba, unasema tawi letu hilo. Yaani wewe kwa akili zako timamu. Hawa nimekuambia wajumbe wa bodi ya kurugenzi wa Singida Black Star ni wana vinasaba na klabu ya Simba, ndio wanaongoza ile klabu ya Black Star, Singida Black Star. Unasema sisi tawi letu kivipi?
Wanasema kutokana na mwenendo, matokeo ambayo mnayapata nyinyi mkiwa na wale.
Sio mwenendo brother, kama ukisema mwenendo basi Simba tawi letu.
Kama ni hivyo sasa, kwa nini hiyo dhana ya kwamba Singida Black Star na Yanga inakuwa ni mechi ya kifamilia? Watu wanasema wanacheza mtu na mjomba wake wala.
Sasa hiyo hoja ambayo nimekuambia wewe unatakiwa utengenezee hiyo hoja. Hiyo onekane timu ya kifamilia. Nimekuambia katika board committee ya Singida Black Star, hawa watu ndio wajumbe kule, ndio wanafanya maamuzi. Nimekuambia ni timu gani, umesema Simba. Leo hii unasema ni familia sisi Yanga. Wewe unaonesha familia ya Yanga na Singida huko wapi?
Sasa kwa nini hii dhana imekuwa inaibuka?
Sio dhana, ni watu na mambumbumbu tu. Yaani ni lage shamaliza. Mambumbumbu tu ndio wanaweza kuamini huo ujinga wako. Wenyekiti mamu lazima uje na logic. Useme sehemu fulani unaonekana kitu fulani. Wewe unakosea.
Kweli.
Hey, sasa wewe una logic, unasema ni zana. Mimi siwezi kudhania.
Hiyo sasa mwalimu, nataka tuweke hivi. Unajua watu nini wanazungumza? Unajua kuna mchezo mmoja mlicheza wa ligi. Kuna first 11 ya Singida lakini ilipanguliwa kwenye mchezo ule. Kuna wachezaji wengi walikaa benchi, ndio pale ikaja hiyo dhana ambayo inazungumzwa kwamba Singida itakuwa ni familia na Yanga Afrika.
Wewe ni kocha.
Mimi ni mwandishi.
Yaani kocha akiamua amesajiliwa wachezaji 30, akasema kulingana na mechi na mfumo wangu, anaanza mtu fulani mtu fulani. Unaweza kumpangia kocha?
Hawezi kumpangia.
Yaani wewe unaingia mwandishi wa habari, unaingia majukumu ya kocha tena. Yaani wewe unampangia kocha. Basi wewe sasa uwe kocha afu wewe mwandishi. Sikiliza, hiyo dhania ni za kitoto. Wakiwa kamili Singida amepigwa goli 1-0. Wakiwa na watu wamepigwa goli 2-1. Yaani huo mfumo unaopataje kuaminisha watu? Ingekuwa wachezaji sio Singida Black Star ungesema hawa sio wachezaji wa Singida. Wachezaji wamesajiliwa wa kigeni, wamelipwa, wameenda uwanjani, wamepambana, fungwa goli 2-1. Ingekuwa mechi ya kwanza hajafungwa ungesema iko kigezo. Ni sio kweli. Kwa maana yake wachezaji wengine wasicheze, wacheze tu wao wakiumia. Wao ni kocha, wanajua mfumo wa kocha. Msiingilie majukumu ambayo hata hayapo. Tumia kazi yako uandishi, dina uandishi wako tu. Mambo ya ukocha mwachie kocha na anapanga na kosi chake.